Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, macho yameona, na hii ni Macho TV. YouTube tunapatikana Macho Media na Instagram Macho TV 24/7. Leo ni siku ya Idi, Idi al Adha, na kitaifa imeswaliwa hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, akiwemo mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, lakini pia viongozi mbalimbali walikuwepo na mwenyeji wa jambo hili katika sikukuu hii leo ni shekhe wetu, mzee wetu, baba yetu Shekhe Alhadi Musa Naqshbandi. Naam, mbele yako niko naye hapa. Basi leo atazungumza majambo mawili matatu kwa ajili ya kuwaasa Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla juu ya kusherekea siku hii ya Idi vizuri. Naam babangu, jambo gani ambao unaweza kuwaambia Watanzania na Waislamu kwa ujumla katika siku ya leo ya Eid al-Adha, Idi ya kuchinja?
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Jambo ambalo naloweza kuambia Waislamu katika siku ya leo, yaumun nahri, leo ni siku ya kuchinja. Lakini pia kuchinja huku hakuishii leo tu, bali tuna haya masiku matatu mengine, ayamu tashriq, kwa maana ya mwezi 11, 12 na 13. Yule ambaye hatapata leo cha kuchinja, basi ajitahidi kesho na kesho kutwa aweze kupata cha kuchinja. Tunapochinja tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqarruban ila Allah. Tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kukumbuka kumbukumbu au kumbukizi ya Nabiullah Ibrahim ya kumchinja mwanawe Ismail, ambapo Mwenyezi Mungu akamfidia kwa kondoo badala ya kumchinja mwanawe Ismail. Wafadainahu bidhibhin adhim ay bikabshin samini min aljannati jaa bihi Jibrilu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akaletwa ile kondoo kutoka peponi akamchinja Nabiullah Ibrahim. Ikawa tokea hapo tumepata asli ya kuchinja. Na ndio maana Idi hii kiasli inaitwa Idi al-Adha. Hili ndio jina la asli. Idi al-Haji ilikuja baadaye, lakini jina la asli ni Idi al-Adha, kwa maana ni Idi ya kuchinja. Na Idi maana yake ni jambo linalojirudia rudia, kwamba ni sikukuu inayojirudia rudia ya kuchinja. Kwa hiyo Waislamu wakumbuke kuchinja, kila mtu achinje mbuzi ama kondoo. Kama ni ng'ombe au ngamia anaweza akachinja mtu kwa kushirikiana na wenzake saba, wakachinja kwa pamoja. Na wanapochinja wanapeleka wapi? Wanachinja kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa at'imul ba'is al-faqir, wanapelekewa maskini, mafakiri na wahitajio. Wanapelekewa, kwa maana kila mtu atapata chakula, kila mtu atapata baraka ya nyama ile. Kwa hiyo kuchinja ni jambo jema sana. Na sikukuu hii ni Eid al-Akbar. Hii ni Eid kubwa kuliko hata ile Eid al-Fitri. Hii Eid al-Hajj au Eid al-Adha ndiyo sikukuu kubwa kwa Waislamu kuliko hata Eid al-Fitri. Kwa hiyo Waislamu waone kwamba jambo hili wanalipa nafasi, wasikumbuke tu kushereheka, kufurahi, lakini unafurahi bila hata ya kuzingatia asli ya furaha yenyewe inatoka wapi. Unafurahia tu wewe, unajua tu kufurahi, lakini yaliyokusababishia ufurahi uyazingatii. Yaliyokufanya ufurahi yazingatie pia, uliipataje hii furaha? Sikukuu hii ilitokana na nini hasa na unaiheshimu namna gani? Kwa hiyo mimi nawatakia Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salih al-a'mal. Mwenyezi Mungu atutakabalie sote matendo yetu mazuri na atuwafikishe kuchinja na atuwezeshe kuwakumbuka mayatima, mafakiri, wajane na watu wanyonge katika siku kama hizi.
Naam mzee wangu, umezungumza jambo jema sana. Na katika kile ambacho kinasemwa, watu wengi leo hii wanatengeneza maneno mbalimbali kuhusiana na vile mwezi unavyoandama. Sisi tunapata kutokea labda Komoro ama Kenya na sehemu ambazo ziko karibu yetu. Wale ambao wanazungumza maneno ambayo tofauti, labda mzee wangu, baba yangu, wa ushauri gani ambao utakaowapa ili mradi na wao warudi katika kile ambacho Watanzania wote au Waislamu wanakiwaza?
Ni kutojua. Sisi Waislamu wa Tanzania na wenzetu Komoro na wenzetu Zanzibar na wenzetu Kenya, hata Uganda, sisi ni majirani. Hata Komoro hii wakati wa Sultan Yalikuwa ni maeneo mamoja, Zanzibar mpaka Komoro, Bagamoyo yake, kwenda ukanda wote wa pwani ulikuwa ni ukanda mmoja. Kwa hiyo hakuna ajabu ya mwezi wa Komoro. Sisi tumekubaliana na Wakomoro. Tuna ittifaq na mufti wa Komoro, tuna ittifaq na mufti wa Tanzania, wa Zanzibar, tuna ittifaq na kadhi wa Kenya, tuna ittifaq na mufti wa Uganda, kwamba yale masala ya mwezi ukionekana kwao au ukionekana kwetu tunakubaliana. Kwa hiyo unajua uelewa, kila mtu na uelewa wake. Duniani hapa wanasema kuna arrijalu arbaa, watu wako wa namna nne. Kuna rajulu yadri wa huwa yadri annahu yadri fahuwa alimu fattabi'u. Kuna mtu anajua na yeye mwenyewe anajua kwamba anajua, huyo ni mwanachuoni, mfuateni. Kuna rajulun yadri wa huwa la yadri annahu yadri fahuwa naimun fastayqidhu. Kuna mtu anajua lakini mwenyewe hajui kwamba anajua, huyo amelala, muamsheni. Kuna rajulun la yadri wa huwa yadri annahu la yadri fahuwa mustarshidun fastarshidu. Kuna mtu hajui na mwenyewe anajua kwamba mimi sijui, huyo anataka kuongozwa aongozwe. Waliyadhu billah. Kuna mtu mwingine huyu rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri fahuwa jahilun farfidhu. Kuna mtu hajui na mwenyewe hajui kwamba hajui. Sasa mtu namna hiyo atasumbua sana. Huyo ni mjinga, mpuuzeni.
Hataki hata kujua.
Hataki hata kujua. Sasa watu wanagawanyika. Lakini haya masala yako mengi na wala hakuna jambo la ajabu kufuata mwezi wa Komoro, kufuata mwezi wa Zanzibar, wa Kenya, wa Uganda. Tunaposema kwamba mwezi wa kitaifa, mwezi wa kitaifa, maana yake nini? Maana yake ni kwamba zile nchi ambazo tunakaribiana nazo tunakubaliana, tunakubaliana na cha msingi uonekane, cha msingi uonekane ittifaqan, tukikubaliana basi fabiha neema, tunafuata hivyo.
Amin. Mimi nakushukuru sana baba yangu, mzee wangu, na mimi pia nichukue nafasi hii, fursa hii kukutakia Idi njema. Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kutuongoza katika mkoa wako, tuendelee kuidumisha ile amani. Nakushukuru sana baba yangu.
Asante. Shabani tayari?
Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media.
Haya, chukua.
Naam, tukutane wakati mwingine inshallah. Idi el Adha.